Ndio tuna mitambo yetu yote, ukichukua mitambo kwa kutumia mafuta, kwa kutumia gesi na kwa kutumia maji, ambapo tuna Mtera, Kihansi, Kidatu na Kinyerezi, megawati 1600. Lakini mahitaji yaliyopo sasa hivi ambapo kila siku matumizi ya kwetu basi tunasemaga wastani yanakuwa kati ya 1200 mpaka 1400. Kwa hiyo kila siku tunakuwa na ziada kwa sasa hivi megawati 200 tunakuwa na ziada, ambazo hizi ziada tunazisema kwamba endapo kunatokea tatizo lolote basi inaweza zikatumika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunavyoongea nchi yetu hatuna tatizo la umeme, na kwa maana hiyo nachukua nafasi pia kuhakikisha wananchi kwamba hatutakuwa na mgao wa umeme katika nchi yetu. Kama kunatokea na tatizo, ni matatizo ya kiufundi, miundombinu, lakini umeme upo wa kutosha. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wetu tunamshukuru sana kwa kutuletea tena mradi mkubwa wa Rufiji. Sasa kama tuna megawati 1600 na huu mradi ni 2115, tutakuwa sasa na zaidi ya megawati 3000. Na kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu malengo ya nchi yetu, dira ya taifa ya 2020 na 25, lakini pia na ilani ya chama tawala ya 2015-2025 inatutaka tukifika mwaka 2025 tuwe na megawati 10,000. Kwa hiyo hizi juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wetu ni katika kufikia yale malengo, lakini pia tunataka tuwe nchi ya uchumi wa kati, lakini pia tunataka tuwe pia nchi yenye uchumi wa viwanda. Na ili tufikie huko lazima tuwe na umeme wa kutosha. Kwa hiyo kwenye swali lako ni kwamba umeme wa sasa hivi unatosheleza viwanda, na ndio maana unaona viwanda vingi vinakuja. Mkuranga, Bagamoyo, kote huko viwanda vingi vinakuja, na Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo tufufue viwanda vya zamani katika mikoa yote, lakini pia ameelekeza wawekezaji wa ndani na nje waendelee kuanzisha viwanda kwa sababu mazingira ya kuwekeza ni mazuri. Lakini sasa tutakapoleta huu mradi mkubwa, maana yake tutakuwa na umeme zaidi ya megawati 3500. Kwa maana hiyo sasa wale wenye viwanda watakuwa na uhakika wa kufanya shughuli zao, kwa sababu unafahamu viwanda kama vile vya Bakhresa kule Mkuranga vinahitaji umeme wa uhakika. Kwa hiyo kuwa na mradi huu mkubwa kutakuwa na umeme wa uhakika, kwa hiyo wenye viwanda watakuwa na nafasi kubwa. Lakini kuna faida nyingine ya kuwa na umeme wa uhakika ni kwamba unapokuwa na umeme wa uhakika utakuwa na pia uzalishaji unakuwa wa uhakika. Unapokuwa na uzalishaji wa uhakika, shirika la TANESCO tayari limeshapewa maelekezo. Tutakapokuwa na umeme wa kutosha, basi tunatakiwa tuangalie kushusha gharama za umeme. Utakaposhusha gharama za umeme, maana yake pia vile vifaa au vitu vitakavyozalishwa na viwanda lazima pia bei itashuka. Bei ikishuka, maana yake wananchi ambao Mheshimiwa Rais wetu anasema wananchi wanyonge, basi watapata unafuu sasa. Kwa maana utaona sasa uchumi unakuwa, na sisi lile lengo letu la kuwa na uchumi wa kati unafikia, kwa sababu viwanda vyote vitafanya kazi, umeme upo wa kutosha, lakini pia bidhaa zote zitakazozalishwa zitauzwa kwa bei ya chini, kwa sababu gharama ya umeme itakuwa ya chini, na kwa maana hiyo wananchi wote watakuwa na uwezo wa kuweza kupata hizo bidhaa. Kama nilivyokuwa nimesema awali, sasa hivi hapa tunajenga miundombinu ya kuunganisha nchi za kusini mwa Afrika na mashariki mwa Afrika. Tanzania sisi ni kiunganishi. Hivyo basi tutakapokuwa na huu mradi wetu ukikamilika mwaka 2022 tukawa na umeme wa kutosha, kwanza tunataka tutosheleze mahitaji ya ndani. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba mahitaji ya ndani kwa mikoa yote, kwa sababu huu mtandao wa umeme ni wa nchi nzima. Yale mahitaji ya ndani tukiyatimiza, umeme wa ziada tutaupeleka nje, na ndio maana sasa hivi tunaunganisha hii mitambo, hii miundombinu, kwa sababu unapokuwa na umeme wa ziada huko kwenye miundombinu unausafirisha. Na hata sasa hivi sisi wataalam kupitia TANESCO tayari tuko katika mikutano mbalimbali ya kuangalia namna gani tutakuwa tunauziana umeme. Tunapokuwa na umeme wa ziada tunauza nje, lakini na sisi tunapokuwa na tatizo la umeme tunauchukua kutoka nje. Kwa hiyo sisi tumeshajiandaa kama nilivyosema, kama Tanzania kupitia shirika la umeme la TANESCO kuuza umeme wetu nje pale utakapokuwa tumetimiza mahitaji ya ndani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, Hotel Management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.